Kuwa na moyo wa ushujaa. Ee Roho Mtakatifu, nitwishe kiu ya kuomba. Ee Roho Mtakatifu, nitwishe roho ya kuomboleza katika jina la Yesu. Ndani yangu ziwepo nyimbo za kukusifu Mungu, ndani yangu ziimbe sifa za kukutukuza katika jina la Yesu. Maana umesema itakuwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala katika jina la Yesu. Sante Yesu, nimeomba na kuamini. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Baba, tunasema ni asante uliyesema na maisha yetu, uliyesema ya Bwana, umetutia nguvu katika viwango vya imani, umetusogeza kutoka hatua kwenda hatua. Asante Yesu Kristo, nijalie kutembea kwenye uwezo wako, nijalie kunijasirisha, mjalie mama huyu, mjalie kijana huyu, mjalie baba huyu avikwe ujasiri utakaomvusha kutoka utukufu kwenda utukufu, utakaomvusha kutoka. Jitwalie utukufu kwa mabinti hawa, jitwalie utukufu kwa vijana wa kiume hawa, jitwalie utukufu kwa kina baba hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru. Tunasema asante Mungu uliye hai. Asante Bwana hata kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya neno. Asante Bwana kwa namna ambavyo umetutumia Bwana. Baba, tunavuka kwenda viwango vingine, tumevuka kwenda viwango vingine, kwenda hatua nyingine, tumevikwa ujasiri. Bwana, tumelisikia neno lako la kuwa majasiri, kuwa majasiri, kuwa majasiri, kuwa majasiri. Bwana, roho ya ujasiri imeingia ndani yetu. Roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, hata kuamuru yale yaliyo makubwa, hata kuamuru ili yaweze kutokea. Roho ya ujasiri imeingia ndani yetu. Roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri. Asante Bwana kwa sababu wewe ndiye umefanya. Asante Bwana kwa sababu wewe umefanya, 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 umefanya. Tunaamini ya kwamba hatutakuwa vile tulivyokuwa, tumevuka kwenda viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine vya juu zaidi, viwango vya juu zaidi, viwango vya juu zaidi, viwango vya utumishi vitakuwa ni viwango vya juu zaidi, viwango vya kuomba ni kiwango cha juu zaidi, kiwango Bwana cha kumiliki uchumi kitakuwa ni cha juu zaidi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutakuwa yule aliyekataliwa, hatutakuwa yule aliyeshindwa, bali sisi ni washindi, ni washindi, ni washindi, ni washindi pamoja na Kristo. Sisi ni washindi pamoja na Kristo. Sisi ni washindi pamoja na
Lakini Mungu amenisemesha. Wakati Mungu amenisemesha nitaka nitoe kitu kidogo, maana nilikuwa najiona sina fedha. Lakini Mungu akaniambia wewe unaandaga kitu kama hiki, ni vitenge tu watumishi wa Mungu kwa ajili ya wenzangu wa mama, waombaji, watumishi wa Mungu. Nilikuwa sina, lakini kwa somo la jana Mungu ameniwezesha nimetoa. Amina.
Wow. Mama, mama, mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo, mama huyo. Asante sana. Amesemeshwa. Yaani kwa kweli nyumba isiyo na mama, hivi mnawezaje kuishi? Eti unaishije eti bila mama? Mungu anakukuse kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mama, Mungu awabariki sana wamama kwa ajili ya shukrani hii.
Na mmetuvika heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kanisa linaonekana liko hai kwa matendo kama haya. Nisiongee mengi zaidi, nikaribishe upande wa huku. Karibuni. Yeyote yule, moja ikifika tatu na kata uzi. Asante sana, asante sana. Barikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ni kweli kuwa mwanafunzi nimejifunza kitu kimoja pale ambapo nazungumzia kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeelewa kuna mahali nimejiona na mapungufu wapi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo Mungu azidi kutukuzwa sana. Amefanya vizuri. Mungu awabariki sana watumishi. Mmefanya kazi yenu ni njema sana. Sina mengi ya kuongea zaidi ya yote, namshukuru Mungu. Yeah.
Amen. Barikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa ajili ya maneno ya hekima. Na mimi sasa nakaa nitaanza kuchungulia kikapu, nitaanza kuchungulia kapu. Naambia mzee mmoja, vipi viwango vya kutoa vimeongezeka? Matofali yanaongezeka? Bwana Yesu atusaidie sana. Nitaanza kuchungulia siku moja moja. Si hata Yesu naye siku kuchungulia, akaangalia kwenye kapu akaona kuna mama katoa sali, ionaje kama kuchungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi nitaanza kuchungulia kidogo kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Basi na mimi kwa upande wangu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina hii. Hakika Mungu alituandalia na aliona tunahitaji nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ukisikia Mungu kukuandalia chakula yeye mwenyewe, ndio hiki tulichokipata watoto wa Holiness. Hebu mshukuru Mungu kwa makofi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua ukisema tuandae semina, tutasema tumwalike mwalimu alafu uje utufundishe juu ya jambo fulani. Unaona eh? Lakini semina imeandaliwa, sisi hatupo kwenye hivyo vikao. Imekuja imedondoshwa tu pap kama mana vile. Alafu hatujapanga kwamba tufundishwe somo gani. Mungu akaliachilia somo pap ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie na mimi niongeza imani. Mimi niongeza imani. Nikugusie tu kidogo na mimi niseme ili kama mtumishi alivyosema ili nikabe kwenye kona. Wakati tunaendelea kutafakari na mke wangu jana, mke wangu akasema kiwanja kimoja tunatoa, anataka asungushe fence kwenye hili eneo lote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunatoa sadaka ya kiwanja kimoja, tunatafuta mteja, tukikiuza itakuja itazungusha fence, kama ikibaki tutaanza kupaua pale. Lakini na mimi nikushirikishe jambo moja. Itakuwa ni kama gumu, lakini nitalifupisha tu kwa kifupi kwa leo. Kila mwezi wa tano nimekuja kugundua kuanzia tarehe 10 pale huwa ni tarehe ambazo ninapita kwenye matukio mazito sana, ambayo matukio hayo yanakuwa yanakusudia aidha kunipoteza duniani au kunifanya kuwa mtu bora duniani. Sasa nilikuwa sijatambua mpaka juzi, ndipo nakaa na mke wangu tunajadiliana, nashangaa sijui unakaaje bila mke eti. Nakaa na mke wangu tunajadiliana, ndipo anakuja kunikumbusha, anasema hii tarehe ndio tarehe ambayo mwaka 2015 ulipata ajali. Mwaka 2015 watumishi wa Mungu tulipata ajali mbaya kuwahi kutokea, ambayo ajali ile ilipotokea kila mtu pale kijijini alijua kwamba hakuna mtu aliye salama mule ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninachokumbuka ni kitu kimoja. Yaani gari dereva aliposhika breki, ile gari ilianza kupaa nyuma kwanza. Ilipopaa nyuma ikiwa juu, unaangalia ile mikanda wanakuwaga kama magari yale wanadanganya. Sasa mimi ile movie ilinipata live. Aliposhika breki hivi, gari ilifyatuka nyuma ikapaa juu ikazunguka. Sasa wakati inapaa juu, nakumbuka nililiita jina la Yesu kwa nguvu zangu zote ambazo sijawahi kuliita. Nikasema Yesu! Yaani mpaka gari linatoa chini paa ya kwanza bado naita Yesu. Likanyanyuka likapiga ya pili bado ninaita Yesu. Lilipoenda kutua kwenye gema namna hii, watu wote mule ndani kimya, vumbi limejaa kwenye ile gari. Sasa Akili inaniambia kama sio kwamba ndo nimetoka niko ndo roho imetoka niko mbinguni, basi nimepona, niko peke yangu niliyepona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kutulia nikaanza kuita, nikawaita majina wale tuliokuwa nao mule ndani ya gari. Fulani wa kwanza akaitika, fulani wa pili akaitika, fulani wa tatu kimya. Nikaita fulani kimya. Moyo wangu ukasema, oh, nimempoteza rafiki yangu. Sasa wakati nasema nimempoteza rafiki yangu, ghafla nikasikia kumbe kule gari lilikokuwa limeinamia, yeye alikuwa hajafunga mkanda, amedondoka kule chini. Nikasikia ghafla, au kabla hajakurupuka, akili kanijia, nikasema jamani, tutoke haraka humu ndani kwa sababu gari inaweza ikalipuka, kwa sababu tulikuwa kwenye mwendo na nikaa na uhakika tenki ya mafuta imepasuka. Kwa hiyo na ule mgurumo wa gari, gari inaweza ikafanya nini? Ikalipuka. Nikasema jamani, gari inaweza ikalipuka, bomoa iko kioo cha juu haraka tutoke. Kwa hiyo niliposema hivyo, tulikuwa na jamaa mmoja mrefu akapiga ngumi kumalizia kioo. Wakati tunatoka, yule jamaa wa chini kule ndo alikuwa wa kwanza kutoka, ambaye nilijua amekufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nataka nikwambie kitu alafu niambatanishe na hii sadaka yangu. Tukavuka mwaka mmoja, mwaka uliofuata nikawa nasikia kwamba kama kuna roho ya mauti inafuatilia. Unajua mtu, nimejifunza kitu, kabla hujafa lazima unasikia sauti ya kifo. Sawa eh? Nikaanza kusikia sauti kwamba kuna roho ya mauti inanifuatilia. Siku ile ile na majira alikuwa anakaribiana na yale yale, nilitaka kugongwa na treni pale relini. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikapita baada ya muda, kuna matukio fulani yakatokea, yakawa ni mema na ya kumpendeza Mungu, tarehe zile zile. Sasa majuzi Mungu akanionyesha kitu fulani cha ajabu sana. Wakati tunatafakari ndo tukaja tukakumbuka. Nikasema, oh, huyu shetani ni mpumbavu. Sasa kuna mama mmoja aliongeaga neno mmoja ambalo sijalisahau mpaka kesho. Kuna mtu alikuwa anavuruga vuruga sehemu, anamvuruga mtu, akasema mchape kwa sadaka. Sasa nikafikiria mchapaje kwa sadaka? Baadaye nikagundua kumbe okay, yani wewe kama hutaki maneno na mtu unaona na kuvuruga, ukitoa sadaka Mungu anaenda kumchapa yule mtu. Kwa hiyo ndio yule mama alikuwa anamaanisha mchape kwa nini? Kwa sadaka. Nikasema shetani nitakuchapa mpaka mwenyewe ushangae. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, na mimi nasema hapa, mke wangu ametoa kiwanja kimoja, mimi natoa viwanja viwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na uhakika hivi viwili vitamalizia kwenye nyumba yetu ya maombi pale na vitaanza kuleta na matofali mengine. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nimesema hapa ili nisiye nikajikausha afu baadaye ikatokea dili nikasema kwa sababu sikusema niailishe. Mungu wa mbinguni anisaidie na akawaleta hao wateja haraka ili niweze kufanya hiyo kazi. Mungu awabariki kwa somo mlilolileta, limekuja kwa wakati, limetufungua, linatusogeza hatua. Basi niishie kwa kusema hayo. Mungu awabariki sana.